Ndugu mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, ambapo unaendelea kutufuatilia uko hapo nyumbani ukiwa mahali popote. Leo hii nimeweza kupatika kupata msanii ambaye anaitwa DESTERIO, na yeye ako na ushuhuda na ako na mambo ambayo anaweza kutueleza ambayo Mungu ameweza kumtendea katika maisha yake, na vile pia angetaka uweze ukamsaidia labda kifedha, labda kinjia yoyote tu ambapo ataweza kueleza yeye mwenyewe ako na hitaji gani.
Kwa majina naitwa DESTERIO NAKUTI, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Hiyo ndio majina yangu kamili.
Sasa DESTERIO, hii jina DESTERIO ni ulipewa na wazazi ama ilikuja namna gani?
Hilo jina nilipatiwa na wazazi wakati nilipozaliwa, na wazazi wakanipatia hilo jina DESTERIO NAKUTI.
DESTERIO. Uliwahi jua maana hiyo jina ama ni ulipewa tu?
Hilo jina sikuwahi jua kwa sababu hasa sana wazazi wangu walikuwa wa Kikatoliki.
Uko.
So hilo ni kama jina la Kikatoliki.
Au wazazi wako wako hai na wako upande gani?
Wazazi wangu wako walionizaa walinizaa katika sehemu za Western Mumias, mahali ambapo inaitwa Musango. So wazazi wangu wako katika kijiji hicho, lakini saa hii hawapo.
Baba na mama hawapo.
Baba na mama waliaga kitambo.
We ukiwa na umri gani?
Nilikuwa mkubwa, nilikuwa na umri wa miaka 20 na kitu.
Tuseme kweni nyumbani we ni wa kwanza kwa kusaliwa ama we ni namba ngapi?
Mimi kwanza tuseme katika nyumba ambayo nimezaliwa, kwanza jambo la kwanza baba yangu na mama wako tofauti. Baba ni mmoja, mama ni mmoja, lakini baba alirithi mama, ndipo akanizaa mimi peke yangu kijana, na kuna wasichana wawili nyuma ambao wananifuata.
Wakati unasema papa ako tofauti na mama ako tofauti, hapo unamaanisha nini?
Hiyo ni kumaanisha kwamba yani mama alitoka katika wakati mzee ule alipofariki, ndipo huyu baba yangu sasa akamrithi mama, ndipo akanizaa. So ni baba yangu really, lakini mama pia ni really, lakini ninamaanisha kwamba alitoka wakati ule mzee mwingine, mzee wake really alipofariki, ndipo baba yangu akarithi yeye, ndipo akanizaa. So nikapatikana katika hiyo nyumba kijana.
Okay. Okay. So umesema kwa nyumba yenu muko watoto wangapi?
Kwa nyumba yetu sasa tukisema tukiongezea wale wenye walizaliwa na baba ule wa kitambo mwenye alifariki na ule wa kisasa, tunasema sasa tuko watoto karibu 7 hivi.
Safari yako ya kujipata Eldoret ilianza namna gani?
So safari yangu ya Eldoret hasa sana ilikuwa 1992 202, ambao nilikuwa sehemu za Mumias nyumbani. So katika safari hiyo maisha yangu ilikuwa uje ikakuwa ngumu. Nikaona kwamba sasa siwezi kujimudu sana kimaisha katika hali ambayo nilikuwa naishi pale. Ndipo nikapata na kasini yangu mmoja akasema kwamba DESTERIO, aje nikutafutie kibarua Eldoret, alafu ukuje uje ufanye fanye kidogo. So
Wakati ulikuwa unakuja Eldoret, ulikuwa unasoma ama hukuwa unasoma?
wakati nilipokuwa Eldoret sikuwa nasoma, niliacha shule.
Uliacha shule kwa nini?
Niliacha shule kwa sababu ya nilikuwa natunga muziki, so nikaona ya kwamba ilikuwa inanichanganyisha sana darasa. Nilikuwa natarajia kwenda class 8, nikasema hapana, wacha sasa, kwa sababu hii talent niko nayo, wacha hiyo nilifanya nikaacha shule mapema.
So uliacha shule ukiwa darasa la saba, kama unaenda darasa la nane.
La saba, yeah. Kama naenda darasa la 8.
Ni muziki ilikuacha mpaka ikakuchangia ya kwamba uweze kuacha masomo kwa sababu ya muziki?
Muziki wakati nilipokuwa class 5, nikaanza kuwa na hiyo spirit ya kutunga nyimbo. Nikaona kwamba nikifika katika darasa inaanza nakuwa na msukumo. Sasa naona kwamba inaanza kuintafania kwani kupishana na masomo. So
Msukumo inaweza kuja aje? Naweza juaje niko na msukumo ambaye huu msukumo unanisukuma niache kusoma niweze kuimba? Hiyo inaweza kuingia aje?
hiyo msukumo iliniingia wakati nilipokuwa nasikia wasanii wawili hasa sana kitambo, Tulikuanga na redio ya cassette. So nilikuwa nasikia waimbaji wawili, Faustin Monishi na Augustus Barasa. So hao waimbaji wawili nilipokuwa nasikia wakati huo walikuwa wananiwekea msukumo sana ya uimbaji na kunitia neno katika roho yangu. So wakati nilipokuwa naenda darasani, sehemu ambayo nilikuwa nashika sana pale ni muziki. Ule mwalimu ambaye alikuwa ananifundisha muziki, hiyo sehemu ikifika tu nafurahia mpaka nikamate. Na wakati huo kwanza tulikuwa tunafundishwa maneno ya muziki, drama, hii maneno ya kufunga makonge kwa kiuno, tulikuwa tunacheza hiyo sana sana. So hiyo talent ikaniingia na ikaendelea kukua. Nikaona ya kwamba sasa imekuwa mzigo mkubwa, ikakuwa difficult kwangu.
Sasa wazazi wako wakati unaacha masomo walichukulia aje, ama wakati huo walikuwa wameaga ama walikuwa bado wako hai?
Wakati huo baba na mama walikuwa hai, lakini sasa the problem is hawakuwa wazazi ambao wanaweza jiweza kusukuma mtoto afike mahali. Kwa sababu nilikuwa najaribu, najaribu, lakini inakuwa ngumu.
Tuseme wakati huo nani alikuwa anakulipia karo ya shule?
Mama sana ndiye alikuwa analipa karo kwa sababu baba alikuwa na wanawake wawili. Sasa huyu alirithi yeye ndiye akakuwa sasa mdogo. Hiyo ni kumaanisha kwamba alikuwa bibi wa tatu.
Okay.
Kwa hiyo nyumba.
Nilikuwa nimekuuliza safari yako ya kujipata Eldoret iliingia namna gani ukajipata Eldoret?
Safari yangu Eldoret, nililetwa na cousin yangu kwa hiyo hali, kwa sababu ya kujitafutia maisha.
Umeacha kusoma sasa class 7, umeletwa Eldoret kutafuta kibarua.
Kutafuta kibarua.
Alafu ikakuwaje?
So nilipoletwa Eldoret, nikapambana na maisha, ingawaje wakati huo mtu ambaye nilikuwa nafanyia mshahara ilikuwa chini.
Ulienda kupewa kibarua upande gani?
Sehemu za Kapchabilel. Sasa.
Kazi ilikuwa gani hiyo?
Ilikuwa ya kuchunga tu boma, ng'ombe na boma ya mtu.
Ulikuwa unapewa pesa ngapi?
Wakati huo nilikuwa napatiwa 1500, 1500.
Alafu ikakuwaje mpaka ukafika sasa leo hii?
So wakati huo nilikaa huko mpaka nikaona maisha yangu si mzuri, kwa sababu kwa nakaa mpaka sasa naona kwamba mshahara inakuwa ngumu. Hiyo mshahara licha pesa ni kidogo, lakini mtu anachelewa kulipa, inakuwa pesa mingi. So nikaona ya kwamba nilikaa mpaka nikaona ya kwamba heri nisonge mahali pengine ambayo nitaweza kuinuliwa katika huduma wangu kwa sababu ya hicho kipawa.
Tunapoongea saa hizi sasa, unafanya kazi gani?
Saa hii huwa nafanya tu kibarua yenye ninapatikana yeyote, yenye napatikana nafanya.
Umeoa?
Ni wakati nilipokuja huku tu nilikuja kama sina bibi, lakini Mungu akanibariki bibi.
Uko na mke?
Niko na mke saa hii na watoto.
Hii maneno ya uimbaji ilikuja sasa ukaanza kuimba wakati gani sasa? Kwa vile uliniambia wakati ulikuwa unaenda kujiunga, kuingia darasa la 8, ukaachana na masomo kwa sababu ya uimbaji. Nimeona sasa umeachana na kuimba, umeanza vibarua na kuimba. Imekuwaje tena ukapata muda wako wa kuendeleza hii kipawa ambayo ilikuwa ndani yako?
Kuimba, hilo jambo nilikuwa naombanga Mungu sana wakati nilipokuwa class 7, so hiyo mwito ikaendelea, nikafanya nikaacha shule na 202 tu wakati nilikuja Eldoret, ndipo nikasema ya kwamba hapana, nashukuru Mungu mahali ambapo nilikuja nilijiunga na kanisa moja, na huyu pastor mwenye alikuwa pale alinikaribisha, ndipo aliponiona akaona ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Ndipo akanipatia kibali, akaniambia, "Hapana, sasa wewe DESTERIO, nimeona vile kuna huduma mahali humo ndani mwako. Utatushikia upande wa kwaya." Ndipo nikapata hiyo chance ya kuanza huduma wa Mungu katika uimbaji kuanzia sehemu hiyo. So 204 tu pastor huyo akanisaidia, tukarekodi volume yetu ya kwanza, na wakati huo ilikuwanga wakati wa cassette. So wakati tulipotoa hiyo cassette, baadaye hiyo kanisa ikakuja ikapasuka. So nikabaki tena bure, nikashindwa sasa nitaanzia wapi. So nikavumilia sehemu hiyo, nikavumilia mpaka nikatoka. Ndipo nikapelekwa sehemu ingine ya Kipkorokot, na ndio huduma huu sasa unaendelea naona unapanuka kidogo kidogo, pole pole.
Mchungaji aliyetambua kipawa ambacho kiko ndani yako, unaweza msema kwa jina? Anaitwa nani?
Sehemu hii?
Yeah.
Sehemu hii, kwanza nilipokuja sehemu hii, mchungaji wangu aliyenitambua sana kiundani sana alikuwa Reverend Barnabas Kibisu. Huyo ndiye alitambua mzuri sana. Na akasema, "Hakika wewe utaenda mbali."
So aliponiona hivyo, jambo tu ambalo alichukua kwa maisha yake, aliniwekea mkono na kuniombea. Na nikaona kwamba kweli tangu wakati huo nikaona kuna challenge katika maisha yangu na kuna utofauti katika maisha yangu.
Sasa umeimba nyimbo, uko na nyimbo ngapi kwa saa hii?
Nyimbo niko nazo kwa faili ni mingi, nilishindwa tu, nilishindwa mtu wa kunishika mkono. Niko nazo hata zinafika karibu 200. Zenye nilichapisha, nilikuwa najikakamuanga. Saa zingine nafanya kibarua, naenda kufanyia mtu kibarua nipate ile pesa ya kuchapisha. Ili nisipate tu nisiweke kwa safe ili zisipotee. Maana mara nyingi nilikuwa naona ya kwamba nikienda practice watu wanachukua makaratasi wanaenda nayo, vitabu wanaenda nayo. Sasa nilikuwa natumianga hiyo njia, nachikakamua, nachapisha na kuweka kwa file ili isipate nafasi ya kupotea.
Mpenzi mtazamaji, hii ni maisha ama ni safari ya huyu msanii ambayo ni DESTERIO. Na leo hii anatusimulia jinsi maisha yake yalivyo. Kwa saa hii umesema uko na nyimbo karibu 200. Na nini unapanga sasa kufanya na hizi nyimbo? Kwa vile zimekuwa mingi sana na umerekodi yote, umetoa kanda kama video ama siko namna gani?
Kanda kitu yenye nilirekodi tu ni audio.
Hujatoa video yote?
Sijatoa video yote. Video ndio nimeomba Mungu sasa niitoe.
Utoe video.
Nitoe video. Kwa sababu nikiangalia mapato yangu na hali vile wazazi wanilelea, hawakuweza watu wa kuweza kunisukuma mbele. Sikukuwa na mtu wa kunishika mkono na kunipatia bidii ya kuonyesha kwamba ninaweza songa juu. So nilikosa hiyo motisha ya kupatiwa kusonga mbele. So maoni yangu ilikuwa tu kama ningepata mtu wa kunisaidia kusonga mbele, at least ningeshukuru Mungu sana.
Wakati unasema ungepata mtu wa kusaidia kusonga mbele, unataka huyu mtu akusaidie namna gani?
Jambo langu kubwa lenye niko naye, mzigo wangu hasa sana katika roho yangu ni usaidizi wa kifedha. Mimi nilikuwa naomba tu kama mtu angekuswa mahali na atusaidie kifedha ili tuweze kupanua huduma huu ama talanta hii ambayo niko nayo ikaweza kutumika kwa nyumba yangu, ikaweza kutumika katika sehemu zozote, ili nipate chance pia kuinua watu walio chini wakapate kuinuka.
Sasa kwa wale watazamaji wanaokutazama katika channel hii, unaweza waambia nini ama unaweza wapea namba yako ya simu ambaye yote anaweza kuwa na roho ya kusaidia? Unaweza mwambia nini alafu mpe namba ya simu kwa ule ambaye anakutazama hapo nyumbani?
Usaidizi ndio nahitaji ili nikaweze kuinuka katika huduma huu ambao niko nao. Huduma ambao Mungu alinipatia umekuwa mzigo mkubwa katika maisha yangu.
Kwa wale wachungaji ambao wanakutazama na wako na uwezo wanaweza kusaidia, wafanye namna gani? Kwa sababu we unaeneza injili ya Mungu, unaimba nyimbo za Mungu, wanaweza kusaidia namna gani?
Au nitawaambia tu ya kwamba kama wako na mwito wa kunisaidia, wanaweza tumia namba yangu ambayo ni 07 91 360 916. Wakitumia tu hiyo namba, hakika nitafurahi na Mungu atawabariki.
We ukiitwa kwa kanisa uende uimbe wimbo pale, unaweza enda ama unaweza kataa ama utasema ulipwe kwanza ndio uende uimbe wimbo huko?
Kwanza hasa sana jambo kama hilo ni mzigo kwangu, kwa sababu ni huduma ambao Mungu aliniweka ndani. Na hii kipawa tulipatiwa bure na Mungu. So mimi ninapoitwa, hakika licha inahitaji gharama, inahitaji kifedha, inahitaji mambo tofauti katika maisha yangu. Lakini ninapoitwa siwezi kataa. Lakini mzigo penye nakuanga ni ya kwamba mtu anaweza kuita mbali na hujiwezi, huna fedha katika maisha yako, watoto wanataka wakule, hapo unataka uende. So unajipata ya kwamba ni ngumu. Mimi niko ready ndio kutangaza habari za Yesu Kristo, lakini ugumu uko wa kifedha. So kama pesa iko, nitakuwa rahisi kutumika.
Lakini hiki kipawa nilipewa bure na nitatoa bure kulingana na jinsi ambavyo Mungu alinipatia.
We mwenyewe unaimba na mke wako na watoto ama unaimba tu wewe peke yako?
Mama pia anaimba lakini sio sana. Lakini sana sana ni mimi ambaye naimba.
Uko na wale wanakusaidia kuimba ama ni wimbo zako tu?
Hizi ni zangu binafsi ambazo niko nazo, ambazo mwenyewe natoa. Nilijaribu kuunda kwaya mara ya kwanza ikakuwa ngumu. So nikaona ya kwamba kwaya kuna mfurutano kidogo, ndipo nikajitolea kusimama na huu huduma ili ukaweze kupata nafasi ya kukua.
Kwa hizi nyimbo ambazo umeimba, ni wimbo gani hasa unapendelea sana kuimba? Wakati unaimba unasikia moyo wako unatulia, unasikia tu uko karibu na Mungu. Ni wimbo gani huo?
Kuna wimbo nasema Elezeni. Elezeni, hiyo wimbo inanikuzanga. Kwa sababu hiyo wimbo inakusia habari za Yesu Kristo ili zikapate kuenezwa kote duniani. Na ninashukuru Mungu, yaani natamani tu katika hiyo hali hata nifike mpaka Amerika, nifike Uganda, nifike Tanzania, ili nieleze habari hii za Yesu Kristo ili watu wamjue. Kuna sehemu ambazo watu wanapigana za vita, watu hawajajua Mungu, lakini tunapoeleza hii habari ya Yesu Kristo utapata kwamba wanajua Yesu Kristo na kumwamini huyu Mungu. So hiyo wimbo inanitianga moyo. Tueleze habari za Yesu Kristo. Kama sisi wachungaji, tueleze habari za Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu, tusilale, tueleze habari za Yesu Kristo. Na hii ndio sababu hiyo wimbo inanitianga moyo wakati ninapolala, ninapofanya jambo lolote.
Watu ambao ni washiriki wa kanisa lako, huwa wanachukulia aje wakati we unaimba kwa kanisa? Unaona wamekuwa msaada kwa maisha yako ama huwa wanakuchukulia aje? Wanaona tu ukiimba wanasema huyu hakuna mahali anaenda, ama anajifanya tu kwa kuimba imba?
Yenyewe kwa kanisa mi ni mwimbaji pale na huwa nafurahianga sana mimi nikiimba. Mi mwenyewe nikiimba nafurahia, na hata wao pia naonanga wakifurahia.
Wanafurahia.
Wanafurahia. Hata mchungaji huwa ananipatianga pongezi sana kwa hizo nyimbo, zinamkuzanga.
Sasa nimeona hata umetoa kitabu ambacho umeandika. Ilikuwaje naye ukaandika kitabu?
So kuna kitabu ambacho niliandika. Hicho kitabu nilikuwa nalala tu siku moja nikasema, ai, si hata kama Mungu, hata kama sikufika form 4, si Mungu nipandishe kwa madaraka. So nilikuwa naombanga Mungu sana at least nipike hatua, nisibaki tu mahali pamoja ya kuonekana ya kwamba ni kama sisongi. So nilikuwa najiforcingi mpaka naona Mungu ananifunulia mambo mapya. So siku moja nililala tu nikaguswa tu kuandika kitabu moja ambacho ni cha kiongozi wa kiroho. So kitabu hicho niliweza kichambua na nikaona kwamba hiki kinafaa katika maisha.
Ukaweza kuandika maneno wewe mwenyewe?
Na nikaandika na Pastor Barnabas Kibiso akapata kuombea.
Akaombea. Hicho kitabu sasa huwa unauza ama unapea watu washiriki bure?
Hicho kitabu sijawahi uza. Ni bado niko chini, bado kiko kwa email, hakijatoka nje kwa sababu nilikosa mtu wa kusimama nacho kifedha.
Sasa unaponiambia hivi inamaanisha kila kitu ama mpangilio yako yote imeweza kusimamishwa na mapato ambayo unapata.
Mapato ambayo ninapata ndio ilifanya nikasimamisha. Kwa sababu nilikuwa najaribu kibarua inakuwa ngumu, inakuwa ngumu kabisa kwa sababu hicho kitabu kinataka pesa mingi. So nikaona kwamba sasa wacha kikae kwanza nione kama Mungu atanifungulia njia ndipo niweze kukitoa nje. Hata hiyo habari watu wakaweza kuisikia na kuiona.
Kwa ule mtu ambaye anaweza kusaidia, akaweze kusaidia katika hali ya kununua nyimbo ambazo uko nazo, ama kusaidia ukaweze kurekodi video, ukaweze kuinuka kwa njia hiyo.
Hizo njia zote zinahitajika. Hasa sana nipate mtu wa kunisaidia.
Unajua video inataka pesa na ni pesa mingi. Pesa mingi mingi sana, ambayo hata wimbo moja kurekodi na video ni ukiambiwa utashangaa. So hiyo hata mimi hata wakiniwekea mzigo kama huo siwezi, kwa sababu sina mapato ambayo itafikia hiyo mzigo. Na hilo ndilo ombi langu ambayo nilikuwa naomba tu, kama mtu angejitokeza na kusimama na hii kazi, nitashukuru sana. Hata mtu akisema tu tafuta mtu akupike video alafu ulete hizo CD zote kwangu, nitafurahi.
Saidiwa mahali popote.
Sijasaidiwa mahali popote.
So we unaomba Mungu sana, Mungu apitie kwa mtu ambaye atakuja akushike mkono akusaidie.
Anishike mkono na kunisaidia na kunisongesha mbele. At least hata nikikaa nitajua kwamba nimesonga mbele, nimesonga juu kidogo. So ninaposongeshwa juu nitajua kwamba pia sasa nitakuwa na uwezo wa kujisukuma mpaka nisaidie wale ambao wako chini.
Kwa ule ambaye anataka kusaidia anaweza kupata namna gani?
Kwa yule ambaye anaweza nisaidia, anaweza tumia namba yangu ambayo ni 0791 360 916. Hiyo namba ukipika tu, hata ukinipigia utanipata direct na tutaongea na wewe. Na kama uko na jambo pia utanielezea na mimi tutaelezana na tutasikizana katika mzigo. Kuna watu ambao pia wako na mizigo tofauti ambao wanahitaji usaidizi. So kwa hiyo namba tu tunasaidiana mambo yote.
Na ninatumai Mungu ataweza kupitia watu wake na waweze kupigia simu, waweze kusaidia na uweze kuona mkono wa Bwana.
Kwanza nimeshukuru vile Mungu amekuleta mahali hapa, sababu sikuwa natarajia na sikuwa na maono, hata sikuwa ninajua kwamba unaweza fika. Lakini nashukuru Mungu umefika, na sasa nina imani kwamba maoni yangu kuanzia wakati huu itaenda juu ikipanuka. Kuna mama ya mtumishi mmoja alikuja, tunakuanga nao kwa kanisa. Alikuja akaniambia, DESTERIO, mi naona unaenda kuinuka mwaka huu. Unaenda kuinuka mwaka huu. So ile jambo lilikuanga mzigo kwangu usiku na mchana nikilala. Kidogo kidogo nikaitwa Sahari. Kidogo kidogo Umeitwa tena, ndio umefika.
Umeitwa.
Sasa nikashindwa nini ambacho kinafanyika. Kumbe nikajua kwamba kumbe ni yale maneno ambao Mungu alifunulia ule mama ili aniletee.
So unaona Mungu ameanza kujibu maombi yako.
Ninaona Mungu anajibu polepole maombi ikikuja polepole.
So hata huyu mwenye anaenda kusaidia ni Mungu ndiye amefanya aweze kusaidia.
Ya, kabisa. Huyo ni Mungu. Mungu ndiye amefanya aweze kunisaidia.
Nataka tu ushukuru kwa ule mtu ambaye ameweza kuandika namba yako na ako tayari kusaidia. Mshukuru tu, mpe umshukuru, umwambie asante na Mungu akubariki. Kwa vile tayari watu wanaanza kusaidia.
Mimi kwanza nashukuru mtu ambaye ameipokea hiyo namba yangu ambayo ni 0791 360 916. Nashukuru sana kwa yule ambaye amejitolea na kuipokea hiyo namba katika roho ya ukweli na roho ya haki katika maisha yake. Naomba tu ya kwamba Mungu ambariki mahali ambapo hapo, na Mungu azidi kumuinua, Mungu ainue mipaka yake, Mungu ainue njia zake, Mungu ainue watoto wake, Mungu ainue kazi ya mikono yake, asimwache hata siku moja. Na ninamkabidhi chini ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, ya kwamba mahali ambapo hapo Mungu akaweza kumbariki na akambariki na akamkuze. Kama utaweza kusimama pamoja nami na kazi hii, wacha Mungu akusimamishe na akutie moyo na akutie nguvu. Mpendwa, unaposimama na kazi ya Mungu, ninasema tu ya kwamba Mungu hata kuacha hata sekunde moja ama siku yoyote, hata kuacha uhangaike katika dunia hii jinsi ambavyo mimi nilivyokuwa nahangaika. Mungu hawezi akakuacha hata siku moja. Hawezi akakuacha ukalala njaa, hawezi akakuacha ukateseke. Atasimama nawe unapojitolea katika kazi ya Mungu. Atasimama pamoja nawe wakati unapoteseka. Hali yote, hata magonjwa inapoingia katika nyumba yako, Yesu atasimama na wewe, Mungu atasimama na wewe, na hakika utaona mipango zako zikiinuliwa. Nasema tu ubarikiwe na ubarikiwe. Mungu amani akuongoze, Mungu wa baraka akujazie usiku na mchana. Amen.
Mpenzi mtazamaji, nimeshukuru sana kwa kuchukua muda wako Kwa kuweza kutazama na kusikiza mambo ambayo Mungu anaweza kutenda katika maisha ya huyu msanii DESTERIO. Na niko na matumaini ya kwamba kupitia moyo wako ule wa kubariki utaweza kumsaidia kupitia nambari yake ya simu ambayo amekupea pale. Mimi ni wako mwana wa Enoch. Mungu akubariki.